Mashakani, anayempuuza mama daima yu mashakani, anayempuuza mama wala haingii peponi kuwadiapo kiama, wala haingii peponi kuwadiapo kiama. Usimdharau mama kwa kimo chake kifupi, itakufikana kama utategemea lipi. Usimdharau mama kwa kimo chake kifupi, itakufikana kama utategemea lipi. Leo vipi wajaribu kutupa baba na mama? Leo vipi wajaribu kutupa baba na mama, wala haingii peponi kuwadiapo kiama, wala haingii peponi kuwadiapo kiama. Mama ndiye ngao yako ya ahera na dunia, na ndiye furaha yako kwake kuwa maridhia. Mama ndiye ngao yako ya ahera na dunia, na ndiye furaha yako kwake kuwa maridhia. Punguza jeuri zako, fahamu utaumia. Punguza jeuri zako, fahamu utaumia, wala haingii peponi kuwadiapo kiama, wala haingii peponi kuwadiapo kiama. Jamani, tuwapendeni wazazi wetu, kwani wazazi wetu ndio wanajua uchungu wetu. Mimi hapa nilipo ni mama, ninajua uchungu wa mama, ndio maana nikawaimbia hii nyimbo. Wanaonisikiza ndugu zangu, msiwadharau wazazi wenu, wapendeni hata kama ni vilema. Jamani, tuwapendeni wazazi wetu, kwani kwenye dini imesema mama zetu ndio pepo yetu ya pili. Jamani, pepo yako iko chini ya mama yako, iko chini ya miguu ya mama yako. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikiza kwa sasa, mpende mama yako hata kama ni msumbufu. Mama akiwa mzee hurudi kama mtoto, kama ulivyokuwa wewe ukitaka mpira lete boli, mama anakupatia. Kwa hivyo leo mama yako akikutuma mara 10, mara 20, mpende hata kama akakosea. Ambiwa mzazi hakosei. Usipende kusikiliza maneno ya watu. Hata kama baba yako atakwambia mama yako ana hiki na kile, ndugu zangu wa kiume, mnavyopendelea wazazi wenu wa kiume, mama zenu ndio ngao zenu za kesho peponi. Kwa hivyo wapendeni wazazi wenu. Walilia kwa uchungu pindi uchungu ulipowauma wanataka kujifungua. Mimi nilizaa, najua uchungu wa mama, nampenda mama yangu kama kitu kingine. Sitaki kusikiza lolote la mtu nikiambiwa nisimpende mama yangu. Wapendeni wazazi wetu jamani, hasahasa mama, ummi, mama. Mama ni mtu muhimu sana kwenye dunia. Kila mtu atakutupa, lakini mama yako kukutupa kamwe haiwezekani. Kwa baba najua yaweza kukutupa kwa sababu atasema hana uhakika wewe ni mtoto wake.
Ila utumbo la mama, yeye ana uhakika ndiye mzazi wako aliyekuzaa. Baba unaweza bandikiwa baba. Kwa hivyo tuwapendeni wazazi wetu wa kike haswa haswa. Na wasii ndugu zangu, kwa sababu hakuna anayejua baba yake isipokuwa mamake mzazi ndio anajua mtoto babake ni nani. Jamani, masalam fi amani Allah.